Samahani, ni bahati mbaya tu.
Ndio nini sasa?
Hamna, na ndio maana nimeokota pesa yako na kurudishia. Samahani sana.
Kwa uone unapita pita njiani unachezea simu.
Ni bahati mbaya tu dadangu. Samahani sana. Ndio vipi?
Sawa, tumekuelewa. Unaweza ukaenda.
Okay.
Yuzzo, mambo yako unayafanya yote nayajua. Sasa sijui hata unanifatafata nini sijui.
Swali.
Swali gani?
Ni sahihi kwa wapenzi wa aina yetu kuishi hivi tunavyoishi? Natamani nikwambie kitu, labda kitu hiko kitatufanya tuwe na maelewano. Kama utanipa walau dakika 2, tunaweza kuweka haya mambo sawa.
Lakini wewe unanikosea.
Nisikilize mama. Hebu tukae sehemu tuzungumze. Mbona leo unaondoka mapema kuliko siku zote?
Unajua pale nyumbani siwezi ukaacha vile, kwa sababu mtaa wenyewe ule unawezi sana. Sasa kuwa peke yake pale itakuwaje? Sasa wewe ulikuwa unatakaje?
Nilitamani leo tuwe wote mpaka asubuhi, ikiwezekana nikusindikize mpaka kwenu.
Nyumbani?
Ndiyo, ni muda mrefu sijafika pale toka siku ile uliponichamba.
Pia nitamani iwe hivyo, lakini kwa leo haiwezekani, labda kesho.
Nimekuelewa. Basi sawa, nende nikusindikize.
Asante.
Nini? Twende kwanza.
Twende wapi? Twende wapi? Nimekupa umbea wangu nataka nisahau.
Umbea gani tena?
Na ushashosha shoga yangu. Ule ushauri wako nimeufanyia kazi. Jana nimeenda kwa Yuzzo.
Wewe.
We, mambo pambe. Penzi paja tena neno usutu.
Hayo ndio anayotakiwa. Yaani kwenye swala la ushoshora mimi nipe mada kama hizo.
Sitaki.
Penzi la moto kwa yangu burudani.
Ah ah.
Habari ndio hiyo.
Kwa hiyo imeisha.
Mambo yameisha shoga yangu.
Sasa nilikwambia.
Hata kama ukiniambia ndo nini na wewe. Kwa mimi nivumilie ujinga.
Sio uvumilie ujinga, mapenzi ni ya wawili. Wewe unaweza uko una mdomo afu kuyasikiliza sio kuhusu. Ndio hayo.
Kwa hiyo nisisikilize kama naambiwa ukweli.
Ah, una ushahidi nalo?
Hata kama sina ushahidi nalo bwana, muhimu penzi la moto.
Hem, tufanye kwanza kwenda huku. Kikubwa ushanipasha habari, mimi najisikia raha tu katika jambo lako du.
Ndio hivyo basi nakwambia. Mapenzi paji ya.
Yaani mimi najisikia raha tu.
Mwenzenu nilizama kwenye kina kirefu cha mapenzi yake. Mwenzenu nilizibeba lawama ili aniweke moyoni mwake. Nilimwonyesha mapenzi, alinionyesha mfuko, nililia machozi. Oh, sipo moyoni amenitoa, oh, amenitoa, oh, amenitoa.
Yuzzo. Yuzzo.
Mazao vipi kwenu?
Safi, vipi? Mbona umejinamia hivyo? Tena umeinamia nguzo, una matatizo gani?
Ah, hamna, hapa nimekaa tu kwa sababu ndani joto lilikuwa jingi, ndo nimeona nije nikae hapa nje.
Sio kweli. Niambie ukweli, usinifiche kitu chochote. Mimi leo nimekuja kivingine na si yule mama mwenye nyumba ambaye umemfikiria wewe. Niambie basi una shida gani? Naweza kukusaidia kimawazo, kifikra pia. Niambie basi una shida gani? Acha kujiumauma, ongea kama mtoto wa kiume eh?
Ni kweli kuna kitu kinanisumbua.
Ni kitu gani hicho? Inawezekana hata mimi pia naweza nikakusaidia.
Mara kadhaa kumekuwa na ugomvi kati yangu mimi na Maua. Mahusiano yetu yanakuwa hayako sawa. Kuna watu wanakuwa wanamwambia maneno ambayo yanamfanya yeye anichukie mimi. Hiyo hali inakuwa inaniumiza na inanifanya sijui kitu gani nakuwa nafanya. Ukizingatia na mimi hali yangu kwa sasa hivi sina fedha, na hiko ndio kitu kikubwa ambacho kinanipa mimi mawazo.
Sister. Sister. Samahani. Mambo.
Poa, vipi?
Safi. Sijui unanikumbuka.
Nakukumbuka.
Okay. Samahani kwa tukio la jana usiku.
Samahani pia. Jana sikuwa sawa, nilikuwa na hasira kidogo.
Oh, unajua kuna muda kuna vitu vinatokea kwa sababu, na pia binadamu tumetawaliwa sana na hasira, na ndio maana tunashindwa kujizuia na kujikuta tunagombana gombana tu pasipokuwa na sababu ya msingi, ila sio mbaya. By the way, naitwa Gio.
Maua.
Wow.
Na jina zuri.
Mimi naomba niende, maana kuna sehemu nawahi.
Ah, sawa, ila sijui naweza nikapata mawasiliano yako.
Hamna, tutaonana siku nyingine.
Hamna.
Nawahi kwanza kidogo.
Usinifanyie hivyo Maua.
Siku nyingine.
Nilizama kwenye kina kirefu cha mapenzi yake mwenzenu, nilizibeba lawama ili aniweke moyoni.
Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Sioni haja ya kulazimisha safari ambayo unajua kabisa usafiri ambao unataka kuusafiria wewe hauwezi kuupanda. Naona ni bora tungeachana na hiyo safari.
Okay.
Sasa.
Nilizama kwenye kina kirefu cha mapenzi yake mwenzenu, nilizibeba lawama ili aniweke moyoni
Kumbe shida Maua. Kwa hiyo Maua ndo anakutia pressure. Hebu tuachane na Maua. Hebu nisikilize. Kwani mimi unavyoniona unanionaje kweli? Maana sikufai. Mbona mimi ni mwanamke tu ambaye kama mwanawake wengine. Alafu mbona zile rika za kina Maua ni watoto wadogo, hawajui maisha, hawana chochote pale walipo wanachokijua. Hebu baki na mimi basi, mama mwenye nyumba, mama mwenye nyumba yangu eh? Na imani utaenjoy na kurelax pia, hautalipa hela ya kodi. Yale mambo ya kupigizana kelele, sijui takataka, sijui hela ya maji, na imani yale yote nitayagharamia mimi. Yaani sasa hivi wewe nahitaji uwe wangu na si Maua tena. Maua ni mtoto tu na mapenzi bado hajayajua vizuri, na imani hata maisha pia sidhani kama anayatambua. Hebu jaribu kunielewa. Hebu achana na Maua bwana, usisogee, acha uoga.
Unajua Madhausi, sikuelewi kabisa nini unamaanisha.
Na imani wewe sio mtoto mdogo, mpaka imefikia hatua unalilia mapenzi katika kinani hicho kinguzo kweli? Yuzzo, utakuwa umenielewa ambacho ninachomaanisha, si ndio? Ukikaa na mimi hizo gharama zote zitatoka, na si wewe kwenda kwa Maua, bali mimi kuja kwako. Yaani mimi ndo nitakuwa nakuhudumia wewe, kula, mavazi juu yangu, ulipi kodi. Mimi ukisema tu mama mwenye nyumba nimekukubalia.
Ngoja kwanza Madhausi, kwa hilo swala lako mimi nitakupa jibu.
Jibu?
Nitakwambia nini nafikiria, na naomba kwa sasa hivi niache kwanza kidogo.
Mimi ndio Mwanza House na bado yaani mpaka utaingia kwenye 18. Oh, nitakupa jibu ndo basi tena, yaani mpaka kieleweke.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo mwanangu? Rafiki yako mwanangu amenitumia hela ya dawa, kwa hiyo nakuomba muendelee kusaidiana hivyo hivyo, usiachane, mshikane mikono. Halo.
Sawa. Sawa. Sawa.
Msalimia msalimii, baraka kupita na vifunguo tu. Hamna haya nyie. Hapo mulipo mmekabidhiwa funguo. Haya, mngekabidhiwa hii nyumba si mngenilaza nje mie. Jamani, watoto wadogo hamna hata haya. Hivi nyinyi uko kwenu mmefundwa nyinyi? Eh? Kwanza wenzenu wanavyoonaga wakubwa wanapita wanawasalimia. Sio mnapita pita tu kama kunguru. Ama kweli nimeamini Mungu ukicheka naye utaingia naye mpaka msikitini. Ndio watoto nyinyi mlivyo. Makubwa mimi mwenzenu. Mwaka huu mbona nimejua kupangisha vibwengo? Maana sio wapangaji, vibwengo. Nacheka tu. Lakini sio ninacheka kwa mazuri. Waangalie nyuso zao, nyuso mbaya. Wewe ngedere shangaliwi. Udadadeki. Na bado mwaka huu mtakoma mundani nyinyi. Waangalie nyuso zao. Ovyo. Hey, nachoka mama mwenye nyumba. Muangalie na huyu naye alivyokauka. Ovyo. Hey, subiri uletewe barua uolewe. Na mwaka huu leo ndio mwisho kuingia humu ndani. Udadadeki. Yaani hawa watoto hawa. Yaani nakwambia ndo nimekapa ninalisubiri jibu langu, anataka kuniharibia, yaani anataka kuniharibia habari. Alo. Yaani hata safari yangu yenyewe tena nilikuwa nataka nitoke na sitoke.
Muda mrefu sijakuona ukiwa na furaha kama vile. Ni kweli Maua. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mapenzi ni watu wawili. Sasa unaposikiza marafiki, watu, lazima watatugombanisha. Kweli Maua. Nakupenda. Sawa mke wangu, nitakupigia kidogo, kuna mtu nataka nizungumze naye baadaye. Me too.
Ah, naona ile penzi moto moto nini?
Hivi sijakwambia mzee wangu?
Hamna, hujaniwasha. Shangaa tunasikia Maua nini, kwaje tena?
Mzee wangu basi jana hiyo. Unajua pale mtaani kabla hujafika hivi kuna ile chochoro unatokea mlango wa mbele.
Pale Bente?
Yeah. Sasa pale nikamkuta Maua yuko na mwamba mmoja hivi. Yule jamaa kana mgeni mgeni.
Ah.
Shika aje kampamia Maua pale. Sasa unajua Maua naye visirani.
Eh.
Anamletea moto yule jamaa.
Noma.
Anamwashia kinoma noma.
Ah.
Naona vitu vidogo sinamjua mwanamke wangu bwana, nikaingilia kati.
Sure.
Bah, mwana wewe kaipi wewe cheza. Mimi nikamwambia mtoto, nikachukua hela yake nikampa hivi.
Ili naliclear. Mm.
Ah, asiniletee mapozi yake. Oya mzee wangu. Eti kaniachia hela kaondoka, wana usimwache. Nikamfuata hatua mbili tatu sikasimama.
Eh.
Kusimama ananiambia oh, mimi sijui najua unachokifanya. Nika wewe nini, kwanza tuongee, nikamtuliza.
Mm.
Mtoto kanipa session ya kuongea, si unajua tena mtoto wa kiume yupo na nafasi ya kuongea.
Lazima maneno mchele, romantic man.
Kaka, toa sana machozi mzee wangu, lia sana.
Ah.
Na mke wangu mambo tuyamalize tuyaweke sawa, lia sana mzee wangu.
Ududu.
Mtoto huyo hapa kanyooka au akaondoka pale, mtoto anacheka tu. Anacheka tu. Hapo unavyoona toka asubuhi tunaongea hapa saa 6. Wewe ukipiga simu unaona muda wote natumika kaka.
Ndio.
Sitaki mitikasi, naongea na mama tu.
Noma noma.
Noma mzee wangu.
Penzi limerudi tena.
Ila sasa unajua noma iko wapi? Kuna mtu anamwambia Maua maneno ya
Ah,
anampa kodi zangu kwamba oh, Yuzzo malaya sijui nini, kitu ambacho sio ukweli.
Ashua.
Sasa unajua watu wa kike wanavyoyachukulia mambo, yeye anachukulia kama mimi nazingua wanawake kibafu, kiangalia maisha yenyewe ndio yuko tia pangu pakavu tia mchuzi. Alafu mtoto anasikia una wanawake kibao, wakati yeye mwenyewe hata teni hujawahi kumpa.
Eh, lazima kuone jao.
Si unaelewa? Sasa huyo mtu ndo anazingua. Yaani hapa nimekaa nataka kujua huyo mtu nani. Yaani nikishajua huyo mtu nani, tatizo langu mimi limeisha mzee wangu.
Na Maua hajakuchana huyo mtu nani?
Nilijaribu kumuuliza lakini sasa kanambia hamna, nitakwambia siku nyingine. Sasa kutoka tumetoka kugombana ile situation siwezi kumwambia kwamba na hivi leo utagombana tena. Kwa hiyo mimi nikamwacha tu.
Mwanangu sasa mimi nakuofa kitu. Moyo mwana namfuatilia binti tumjue nani? Yaani ile winja winja mwenyewe si unaelewa? Tunamjua huyo mnafiki nani.
Da,
Wewe mwanangu sometimes kumbe michongo haiendi, kumbe kuna mshamba tu mmoja anaingilia kati.
acha mwana. Oya, tena huyo tukimjua, oya tunamkanyaga.
Oya, winja winja.
Hey. Sasa nimesahau kitu. Morning nimeamka ile papu nikawa nimekaa hivi nikawa nawaza. Huyu kwamba nani ambaye analeta hizi taarifa kwa mama mtu? Nikawa nimekaa nje ya nyumba pale, nimekaa hivi na mawazo yangu nikapotea kabisa. Mwenye nyumba sikaja, kumbe kakaa pembeni hapo.
Ah, kodi tena.
Ananistua, we Yuzzo, we Yuzzo. Nastuka hivi mwenye nyumba.
Vipi?
Mwenye nyumba najua anadai buku tatu lake ile sijamaliziaga.
Tangu ile siku.
Nikajua anakuja kuniletea noma.
Eh.
Nikamwambia vipi mwenye nyumba? Ah, fresh. Mbona umekaa hapo kama hivyo? Umekaa kinyonge. Mwenye nyumba hata nimekaa kinyonge toka lini mambo haya?
Eh, mbona leo umekuja kama malaika wa heri, leo kujua ile malaika wa motoni.
Oya. Mwenye nyumba anaanza kuniambia unafikiria nini? Wewe niambie tu, unajua kwa sababu ukiniambia mimi mtu mzima naweza kukusaidia matatizo yako, usiwe na mawazo. Nikaona labda bi mkubwa leo kawamuelewa, anataka kunielekeza mazingira.
Eh.
Mimi si nikaanza kumwambia situation yangu mimi na Maua inaenda hivi na hivi na hivi na hivi. Asianze kunikumbatia, oh mimi nakutaka, sijui inakuaje.
Acha basi.
He, oya. Noma ile kwamba kama vipi leo leo baridi eh. Nikaona mwenye nyumba sasa mbona kama hata kunitoa roho. Sasa hapa nimeondoka na jibu gani? Na mwenye nyumba mimi sikia. Jibu lako nitakupa wewe, acha nijisikilizie.
Wakusoma. Jibu alisikilizie.
Noma.
Ah, sema hilo noma hilo.
Oh, bonge la movie kaka.
Du.
Sasa mpaka nikawa nawaza sasa huyu mkubwa anafikiria nini? Au ile mitikasi yake ambayo atuleteaga ni kwa sababu ya mchongo huu?
Ndio maana anakuwa anaenda galesi. Kwa hiyo yani leo anaenda vile lesi, kumbe ana lengo lake yani.
Oh, noma babu.
Eh, bwana, hilo kanja ni.
Sasa huo msala huo, Maua akija kujua hiyo mzee wangu.
Na baba chuma ndo kwanza imerudi.
Ngoja tuone itakavyokuwa. Sema nini sasa? Unajua kuna mwamba alisema saa 9 hivi twende tukamuuzie lile friji lake tuokote chochote.
Ah,
Alafu sasa hivi ishakuwa kama saa 8. Ndio bwana beka kutumia message kwamba wewe utanikuta skani pale kama vipi kuna mchongo tukapige.
mchongo wa kuokota sio kusikilizia mara mbili.
Na hivi tuondoke zetu.
Sasa tukaokote. Nadhani kuna vitu vya kuacha.
Samahani pia, maana jana sikuwa sawa, nilikuwa na hasira hasira kidogo. Maua.
Wow. Na jina zuri.
Asante.
Okay. Sasa.
Vipi mzee, naomba kofia yangu.
Naona ile mnapenzika
Noma mzee wangu. Kwema?
Fresh.
Hapa na wapi tena?
Nilikuwa naingia kata wala Dar es Salaam. Nikuaje tambua mapenzi ile lodi.
Nakimbia joto ndani huko, tunajua tena mzee wangu.
Sure na wakati huu mwanangu linafukuta.
Kiangazi sijui ndo masika hiyo hatari.
Baba, takufa. Lakini hapa at least kidogo ile fresh air nini?
Hapa noma.
Basi ina noma mwenyewe naona ile mapenzi fulani hivi shaukani na kajoli nini? Mmejitafutia mcheche.
Noma mzee wangu.
Naingia uswahilini hapo one time kuna mazingira fulani vya kucheza cheza. Unajua tuna maisha yetu.
Basi baridi haina noma wewe.
Haina noma mzee wangu, one cool.
Haina noma.
Baridi mzee wangu. Shemeji kacholi.
Kwa hapa inachezeka vipi?
Ah, wewe hujui sitaki.
Umeniita na kusikiliza.
Unajua Tausi, wewe ni rafiki mkubwa sana wa Maua. Na mimi pia ni rafiki mkubwa sana wa Yuzzo. Kuna tatizo lipo kwa rafiki yangu Yuzzo. Natamani wewe ulijue kwa sababu linahusiana kabisa na shoga yako Maua. Sasa kuna jambo linaendelea ambalo hata mimi pia linifurahishi. Unajua Yuzzo mimi ni mwanangu. Ni mwanangu sana tu. Na Yuzzo mimi namjua vizuri. Nadhani naweza nikasema kuliko hata Maua, kwa sababu mara nyingi mimi nakuaga na Yuzzo. Lakini kuna kitu namuonea huruma sana Maua. Yuzzo hali yake ya kiafya kwa sasa si nzuri. Ni kwa sababu anatembea na yule mama mwenye nyumba wao. Kama ulikuwa hujui labda. Yuzzo ana mahusiano na mama mwenye nyumba yake. Na yule mama mwenye nyumba inasadikika afya yake haiko sawa. Sasa nakwambia haya kwa sababu wewe ndio unayeweza kwenda kuongea na Maua ukamwelewesha hii taarifa na akakuelewa vizuri kabisa. Mimi na mashaka na afya ya Yuzzo kwa sasa. Sasa mimi nisingependa kabisa ili limkute, na siwezi kumface Maua moja kwa moja, na ndio maana nakwambia wewe, sababu najua ni mtu wake wa karibu ambaye unaweza ukaenda kuongea naye akakuelewa na akakusikiliza. Kwa hiyo kama unampenda shoga yako, nahisi unajua kitu gani cha kufanya kwa ajili ya kumsaidia shoga yako.
Kwa nini unasema hivyo?
Nasema hivi ili tu kumsaidia shoga yako, na pia labda rafiki yangu naye anaweza akashauriwa akakaa sawa, maana mimi nishaongea naye zaidi ya mara moja kumwambia kwamba usiwe na mahusiano na huyo mama, achana na mahusiano na huyo mama, lakini hakutaka kunisikia.
Unaponiambia hivyo Bigi, ndo nakumbuka kuna siku tumeenda kwa Yuzzo, huwezi ukaamini mama nyumba maneno tuliongea. Unajua maana ni alitutukana, aliongea yani. Sasa hapa ndo nanipa picha kwamba yule mama kweli anatembea na Yuzzo.
Yuko yule mama anatembea na Yuzzo, na mimi nishamshauri mara kadhaa ndugu yangu kwamba achana na huyo mama. Yule mama mumewe kafa kwa sababu ya haya magonjwa haya ya kidunia. Sasa na uhakika kabisa 100% Yuzzo atakuwa ana. Sasa sidhani kama itakuwa vizuri kama atamwambukiza shoga yako, na unajua huu ugonjwa unavyofedhehesha. Kwa hiyo wewe ndio utakayeamua ukamwambie shoga yako umsaidie au umwache shoga yako aumie.
Yaani kwa hapo Bigi, lazima taarifa nizifikishe. Na Maua mimi ananisikiliza ili hapana, nalifikisha zima zima. Siwezi kubakisha hata hichi na ugonjwa juu. Mimi Maua ananisikiliza. Na hapa ninapotoka taarifa nakumpa Maua. Yaani naomba hivi huu mguu lazima ufike kwao. Mimi na utaonana baadaye, ngoja niufikishe ushwashwashwa.